Nandy Nandy Kegode.
Nandy, Nandy, Nandy Kegode. Nandy. Unajua mara ya kwanza umeingia nikauliza Nandy yupi? Nandy, Nandy, Nandy. Nandy Kegode.
Mhm.
Karibu sana ndani ya studio. Nafurahi sana niliona story yako nikashikwa na butwa. Nandy Kegode ndiye mgeni wetu leo katika Ilikuaje. Ana miaka 31. Alianza kutumia madawa ya kulevya akiwa na umri wa miaka 14. Imagine, imagine at 14. Yeah. Ametumia madawa ya kulevya for the last 15 years, lakini kwa sasa ni mtu ambaye amebadilika na atakuwa anatuelezea hapo awali safari yake ilikuwa ni vipi, nani alimuintroduce na kumleta katika madawa ya kulevya na maisha yake yalikuwa ni vipi na ni nini kilichomfanya akabadilika. Ukimwona utaamini, my friend. Kiingereza lakini kile anaangusha hapa, wacha tu. Nimwambie my friend hapa ni Kiswahili, eh? Anyway, Nandy Kegode leo katika Ilikuaje.
Oh God.
Feel free, you know how to reach me at Massawe Japanni, ikiwa ndio Twitter handle yangu. But do you have a Twitter handle?
No.
Okay.
Just Instagram and Facebook.
Instagram. Okay, so unaweza kupatikana pia.
Yeah.
Handle zako tafadhali?
At Nandy Kegode.
Okay, at Nandy Kegode.
Yes.
Nandy Kegode mgeni wangu siku ya leo katika kitengo cha Ilikuaje. Nandy, karibu tena kwenye kipindi.
Asante.
Karibu, inua mic.
Okay.
Pengine ungetuelezea Nandy, ilikuwaje?
Ai, na, so utanisaidia kidogo kwa sababu Swahili yangu sio mzuri sana lakini nitajaribu, sawa?
Unasema kwenda high school, ulienda group of schools. Which is your school by the way? Ulienda shule wapi?
Nilienda Braeburn, Pembroke House, alafu high school nilienda Ulaya.
Okay. Okay. Okay.
Yeah.
Kwa hivyo ulirudi Kenya lini?
February.
Mwaka gani? Mwaka huu?
Yes.
Okay.
Yes.
Sasa mtatusamea sisi pia kizungu kidogo inatulemea. Watu wa Brookside, Brookhouse. Please. Sisi watu wa Muthetheni Girls. Itakuwaje leo? Anyway, it's okay.
Tutaendelea tu, tutajaribu.
Kabisa.
Yeah.
Okay. So what happened, ilikuwaje Nandy?
Kuanzisha si ilikuwa mzuri tu, si tulikuwa na rafiki zetu, tulikuwa na hang, ilikuwa poa, tulikuwa nacheza, tulienda disco, nini nini, tunavuta bangi.
At what age?
Najua sasa nilianza hiyo mambo nikikuwa na miaka 14. Yeah.
Okay. Na miaka 14 mnaenda disco wapi hapa Kenya?
Najua kitambo hizo tulikuwa naendanga huko Karen, tulienda The Horseman.
Okay.
Sijui kama unakumbuka, lakini siku hizo in those days, yani The Horseman, unajua sasa mama yangu alijua yule mtu ana, yani the guy who owns the establishment.
Okay.
Yeah. So walijua tukienda bado tuko na wazoezi wanajua wanatuangalia.
Okay.
Unaona? Lakini sasa tulikuwa na jificha jificha, tunavuta sigara, tunavuta bangi hapa hapa, alafu unarudi nyumbani na wazoezi wanakuangalia kwa macho wanasema sasa unafanya nini?
Okay. Okay.
Na
Na hii bangi mlikuwa mnatoa wapi watoto wa miaka 14 surely?
najua sasa hawa watu wanauza bangi hawajali miaka yako, wanataka pesa tu, si ndio?
Okay. Ndio.
So kama unatafuta utaipata.
Okay.
Unaweza kuuliza maaskari, unaweza pata wapi, hawasemi ati leta ID sijui nini, si wanakupatia tu, wanataka pesa.
Yeah. Okay.
Yeah.
Okay. So ilikuwa ni group ya wasichana, mlikuwa kwa kama wangapi?
Tulikuwa sasa kama wanne namna hiyo.
Okay.
Alafu najua sasa tulikuanga hizo wasichana. Kuanzisha nilikuwa nacheza sports, nilikuwa nafanya vizuri kwa academics, kila kitu.
Yeah.
Alafu najua sasa vile maisha iliendelea, niliona sasa maisha yangu imeanza kuteremka vibaya sana. Sasa nilikuwa nasikia uchungu kwa roho. Sasa nilisema sasa nitaifunika aje, ndo nilitafuta hizo mavitu.
Oh.
So, yani haikukuwa mazoezi zangu, walinipatia kila kitu. Unajua sasa, unajua hapa Kenya, wanasema ukienda kwa hizi mashule na unakaa kwa nyumba nzuri na unaendeshwa kwa gari mzuri, yani ni lazima ukue sawa. Ukue na, you feel grateful.
Yeah.
Yeah, you give thanks for your situation.
Yeah. Yaani hakuna kitu nakosa, ulali njaa, unavaa vizuri, mnakwenda ka sehemu smart.
Yeah. Yeah.
Okay.
So, kwa hivyo, sasa kama unasema unaanza kusikia uchungu kwa roho, sasa watu wanasema, ah, Why are you complaining?
Yeah, you have it all.
You have it all.
Yeah.
Lakini unajua sio pesa na sio manyumba inakujaza kwa roho.
Yeah.
Na kama hujui Mungu na hujui vile, unajua ni mtoto. Na baba yako ama mama yako, unajua wanajaribu sana, wameenda kazi na wamekuacha nyumbani na uko peke yako. Saa zingine watoto ni lazima ukuwe nao, unawashika, unawaongelesha, ndo wasikie.
Yeah. Unamwonyesha love na unampatia muda wako.
Yes.
So kwa ufupi Nandy, maanake nasikia lugha labda ndio inakukazia kujieleza vizuri.
Yeah.
Kwa ufupi Nandy, kama sijakosea ni kwamba unaona ulianza madawa ya kulevya kwa sababu wazazi wako walikuwa busy sana wakitafuta pesa na walikuwa wamekutenga, wakupatii love na they were not reassuring you.
Ah, hata sio hivyo, walikuwa na jaribu, yani they were doing the best they could, lakini vile nilijua kwa kichwa yangu, najua sasa vile niliangalia nilisema hawa hawanipendi, lakini wanajaribu sana.
Okay. Okay. Yeah.
Today, yani leo ninaelewa vile walikuwa najaribu, vile walikuwa nafanya, lakini kukuwa mtoto nilikuwa nafikiri hawa watu hawanipendi.
Okay.
Yeah.
Okay. Some kind of depression?
Lakini yeah, some kind of depression. Alafu unajua saa yote wananipatia, yani ukifanya kazi mzuri kwa shule wanakupatia love nini nini, ukifanya kazi mbaya wanaitoa.
Mm-hmm. Mm. Okay. Yeah, yeah.
Yeah, lakini hiyo ni maisha ya Wakenya wote.
Yeah. Yeah.
Ukifanya vizuri kwa shuleni, wazazi wako wanasema, "Oh, wewe ni mtoto mzuri," wanakuchukua kwa rafiki zao, wanasema, "Angalia mtoto yangu."
Mm. Yeah.
Sasa unaanza kutafuta love kwa shule yako, vile una translate, unasema kama nimefanya kazi mzuri hapa, wazazi wangu watanishika yani.
Yeah. Yeah.
So nilianza hizo maisha, alafu najua sasa maisha ilibadilika, alafu nilisema hapa hii uchungu ninasikia, yani sijui vile nitacope. So nilianza kuongeza ongeza, alafu nilienda nilifanya, sasa sijui vile nitasema kwa Swahili, nilienda army.
Okay. Oh, really?
Yeah.
Wow. Which army? Army yetu?
America.
Oh, okay.
Unasema, "Ah, okay," kama
Nifikiri ni hapa kwetu nishangae where the muzzles?
yeah, so nilienda huko, alafu ndo ilianza vibaya sana.
Mm-hmm.
Nilianza kuchukua dawa ya nini, prescription medication.
Mm.
Nilianza hata kutoka Kenya nilikuwa nimeshaanza cocaine, alafu huko alafu nilianza heroin na crystal meth
Wow.
na unajua sasa hata wazazi zangu they didn't know what to do.
Mm-hmm.
Yani sasa wamesema, sasa kwa nini mtoto yangu anaanza kujiua na siwezi fanya kitu.
Okay.
Yeah.
Wow. Mko wangapi kwa familia ya watoto?
Tuko wengi, tuko nane.
Okay. Wewe ni mtoto wangapi?
Yeah. Ni mimi ni msichana ya kwanza.
Okay. You're the firstborn daughter.
Yeah.
Ilikuwaje kwa wazazi wako wakikuona unatumia madawa ya kulevya, kuzingatia kwamba wewe ndio ulikuwa ni firstborn?
Na I was firstborn daughter, lakini yani with my parents nilikuwa mtoto ya kwanza, alafu wali remarry.
Okay.
Naona, alafu walipata watoto wengine.
Okay. Okay.
So the family got bigger that way.
Okay.
So yani nataka ujue it was not my parents' fault.
Yeah.
Yeah, it was ni vile niliona maisha ikiondoa or the way life unfolded, I thought it was the only way to cope, to deal.
Yeah. Mm. Okay. Okay.
Yani sikufundishwa.
Okay. Yeah, ulijua kitu ambacho kitakutuliza, kitakuondolea matatizo yako ni madawa ya kulevya.
Yes.
Nandy Kegode ndani ya studio. Jamani wazazi tujifunze kwa wageni ambao tunawaleta ndani ya studio. Imagine mtoto wa miaka 14 akianza kutumia mihadarati, na wewe kama mzazi pengine hata hujui ni kitu gani kinachoendelea. Ilikuwaje? Ulikuwa unaficha, ulikuwa unaweza kuficha vipi Nandy?
Aki hata sijui kama nilikuwa naficha.
Unasema nayo nayo.
Yeah. Najua nilikuwa huko boarding.
Okay.
So vile nilikuwa during the week sikufanya.
Mm.
Lakini weekend ikikuja, nilienda kukaa kwa rafiki zangu, alafu ndo nilianza kutumia tumia.
Yeah.
Alafu shule ikimaliza nilienda kwa nyumba ya rafiki zangu, alafu tulitumika hapo. Alafu sasa baba yangu ananipigia simu sana, anasema uko wapi, uko wapi, na ninasema ah, abu niache. Kwa nini unanipatia stress? Niko na marafiki zangu.
Yeah.
Sasa nilirudi Amerika, ndo sasa nilitoka kwa nyumba, nilikuwa naiba. Nilianza kukaa, I was living on the streets.
Oh, really?
Yeah.
From Karen to the streets.
Aki.
Wow, atakuwa anatuelezea iliendaje, ilikuwaje. Jamani, mtu ametoka Marekani, amejoin the army. Oh mama mia. So, ulijipata vipi kwa streets, Nandy, coming to you? Unaona vile hata nimejishika na huruma, eh?
Vile nilikuwa naiba, nilianza kuiba na stealing from my family, yeah?
Yeah.
Alafu marafiki zangu pia, nilikuwa nasema uongo, nilishikwa na polisi, nilifungwa kwa jeli.
Really?
Yes.
Miaka mingapi jela?
Nilikuwa na miaka 22.
Okay.
Yeah, huko Florida.
Okay.
Nilifungwa hapo. Alafu najua saa hiyo nilikuwa sikuongea na baba yangu. Nilisema nimekasirika na yeye, nini nini, yani I was having anger.
Yaani unalaumu kila mtu apart from you.
Yes. Yeah, exactly.
Yeah.
Exactly. So sikutaka kuongea na yeye. Yani sasa miaka 2 ilipita sikuongea na baba yangu. Sasa asubuhi ndo simu sasa inalia, ni the jail in Florida. Yani wanampigia simu wanasema tuko na mtoto yako. Sasa miaka 2 imepita, hajanisikia, alafu amesikia sasa niko.
Uliingia jela miaka 2, Nandy?
Sikukuwa hapo miaka.
Ulifungwa miaka mingapi jela?
Nilikuwa hapo sasa 24 hours, 42 hours.
Okay. Oh, okay.
Yeah, nilikuwa mlevi tu hapo kwa nini walinichukua.
Yeah. Okay.
Alafu kupata bail ndo walipigia baba yangu simu. So kutoka hapo, hata sikusimamisha hapo. Najua baba yangu alikuja, alinisaidia, alinitoa kwa jeli na sikusimamisha hiyo mambo hapo. Niliendelea. Ndo sasa heroin ilikuwa namba 1 kwa maisha yangu.
Heroin inafanya mtu vipi by the way? Huwa sielewi nikisikia mtu anakuambia anavuta heroin, cocaine.
Ai, hata sikukuwa navuta,
How does it make you feel? Unajidunga.
nilikuwa najidunga, yeah.
Okay. Do you still have marks?
Si, yeah. Niko nazo, lakini najua sasa zimeanza kuenda, lakini zikianza kupona hata huwezi ona sana, lakini unaona hapa vile iko blue, ndo zilikuwa hapo.
Yeah. Yeah. Okay.
Lakini unajua zikianza kupona nilianza kulia kwa sababu sikukuwa nataka ipone.
Oh.
Yani that's the relationship uko nayo na heroin. Yani ni personal, it's very personal.
Okay.
Na vile unasikia ni kama, sijui sasa vile unasema kwa Kiswahili, euphoria.
Okay.
Yani, it's the best feeling in the world.
Yeah.
Huwezi kuishinda. Na kama unasikia uchungu kwa roho, yani hiyo dawa yani inakufunika.
Makes you feel like, yeah.
Ya, alafu inakushika hapo. Na hata saa hii nikiongea ninataka kulia kwa sababu bado ninaipenda sana, lakini heroin bado ninaipenda, lakini siwezi kutumia kwa sababu itaniua.
Unapenda nini? Okay. Okay.
Lakini bado hata kwa roho yangu ni namba 1 aki.
I love you. I love you, Nandy. I mean, it messed you.
Yani
Mbona unataka kulia?
that's the way that's an addict's mind.
Okay.
Yani unaipenda sana, inashinda kila kitu kwa maisha yako.
Kwa maisha yako.
Yeah. So kama unaiwacha bado unasikia uchungu kwa roho kwa sababu hiyo ni kitu yako.
Okay.
Yani unaishika bila hata huwezi amini.
Okay.
Yeah.
Nikikuangalia kwa karibu unapozungumza naona uso wako ni kama ina twitch, you're shaking.
Yeah.
Why is that?
It's reaction 'cause I'm yani kuongea hata sijui vile ninaweza sema unasikia kulia kwa sababu naipenda sana aki.
Na unajua kama unajaribu watu wanasema wanaangalia watu wanatumia hizo substances, wanatumia heroin. Yani unafikiria hawa ni watu baya, sisi sio watu mbaya. We are just tuko peke yetu, kwa kichwa yetu. Yani so vile ninasema ninasikia kulia na twitch, yani ni lazima niwache kwa sababu itaniua, lakini bado ninaipenda sana.
Okay. Are you fully recovered?
Yeah, I'm fully recovered in the sense that I have no need. Yani sio lazima nichukue. Na ninajua sasa vile Mungu amenisaidia, so, ninaweza kuipita na sitaichukua.
Okay.
Yani, there's no problem, lakini ni lazima watu wajue kwa akili in the mind of an addict, yani it is an intimate relationship, the highest kind.
Really? Okay.
Ni kama inakuletea kwa Mungu.
What?
Aki.
What was the turning point? Ni kitu gani kilikufanya ukabadilika, my dear?
Nilikuwa najua sasa sikukuwa na kazi na nilikuwa najaribu sana kupata kazi, lakini hiyo mambo ya pombe na kutumia madrugs ilikuwa inanishinda saa yote. Na nilikuwa nasemaga kwa mazoezi na kwa familia yangu ninataka kuisimamisha haki, kwa sababu hiyo ilikuwa ukweli.
Yeah.
It was the truth, lakini ilikuwa inanishinda. Lakini sasa ilikuwa Christmas moja, nilikuwa hapo peke yangu na sikukuwa na familia na nilikuwa peke yangu, nilikuwa hapo na vodka na nilikuwa nalia kwa sababu niko peke yangu.
Yeah. Kenya sasa?
Amerika.
Okay.
Sasa niliona sasa kweli niko peke yangu and it was nobody's fault but mine. Yani it was all my fault. So nilisema kweli Nandy, this is it. This is all you have to show. So nilisema sasa wacha nijaribu. Na nilianza kuomba, nilianza kuomba. And slowly but surely nilianza kupata watu walianza kunisaidia. Ni lazima ukikuwa na hiyo ugonjwa ya pombe ama heroin nini nini, ni lazima upate watu walikuwa nayo na wako na hiyo ugonjwa lakini wamerecover. So ni lazima uwapate. It doesn't work if you send people to shags nini nini. Uwezi, uliona vile nilianza kulia.
Yes.
Yani the feelings are too strong.
Yeah.
Ni lazima ukuwe na mtu kama wewe na huyo mtu ameishinda. Wanaweza kukufunza vile unaweza kuendelea maisha, unaweza kufanya day by day bila kutumia.
Okay.
Alafu unaweza kupata, then you can find peace. Yeah.
Wow. So were you deported? Ulirudishwa Kenya?
Uh-uh.
Ama ilikuwaje?
I wasn't deported. I just found recovery. Nilipata watu wangu, I found my fellowship na tulikuwa pamoja, alafu nilianza sasa nimeanza my new life, yani, and na ilikuwa ngumu, yani ilikuwa ngumu sana.
Okay.
Siku zingine nilisikia kama nilitaka kukufa kwa sababu nilikuwa nataka kukunywa ama nilikuwa nataka kujidunga, lakini nilijua nikijidunga nitakufa, nikikunywa nitakufa, so ni lazima niende mbele, yani one step at a time.
Ndio. Yeah.
Alafu it just got easier, yani siku moja niliona kama sasa kuamuka asubuhi haikukuwa ngumu sana.
Okay.
Siku
Ilichukua muda gani kwa wewe kuwa clean baada ya kuacha kutumia madawa ya kulevya?
najua hata hiyo mambo ya kuiwacha sio ngumu, hiyo sio ngumu sana, ni yani kwa kichwa yako, kwa sababu kwa kichwa yako haijui vile kuendelea bila hizo mavitu.
Yeah.
So ningesema sasa kukuwa clean ni lazima ukuwe sasa 3 months hivi, lakini kukua sawa kwa kichwa maybe 1 year, 1.5 years, but even still today, yani leo hata ninaweza
Yeah. You got emotional. Mimi naitamani sana.
I can haki ya Mungu kwa sababu that is how important it becomes in your life.
Yeah.
Yeah, utafukuza kila mtu. Yani hata unapenda, unaweza kupenda mama yako, baba yako, lakini utawatupa kukuwa na hiyo kitu.
Okay.
Yeah.
Unajuta, my dear, ukiangalia maisha yako hapo awali, maanake what, you're 31 years old, eh? Umetumia madawa ya kulevya for 15 years.
Yeah. Yes.
Yani ume waste a whole 15 clean years. Do you regret?
No. Siwezi regret.
Wow. You don't.
No, and I didn't waste. Yani, the way vile ninaiona ni Mungu alinichagua.
Mm.
Alisema ni lazima upitie hiyo njia. Ndo sasa unaweza kuongea, you can be a voice for young people. Watu wanaweza kukuja, wanaweza kuniongelesha, wanaweza kuuliza ulifanya aje.
Mm.
So for me, hiyo experience ilikuwa very necessary kwa sababu sasa ninaweza kuja, ninaweza ongea na wewe, ninaweza kuja kulia kwa radio, ndo watu wajue, yani ati sio kitu unachagua alafu unaweza kuiwacha hivyo tu.
Mm. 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 Okay.
There's a lot of work that's involved.
Okay.
Yeah.
Safi, tutakaporudi hewani, Nandy Kegode atakuwa anatuelezea currently anafanya kitu gani, na iwapo una swali pengine ni kitu you're battling with ama mtoto wako, someone you know anang'ang'ana nacho. Nambari yangu ya SMS ni 22494. Yuko hapo kwa ajili yako. Tuko hapa kukuzana, tuko hapa kuelimishana na kupeana nguvu. Okay, that you're not walking alone. 0204445 975 @MassaweJapani ikiwa ndio Twitter handle yangu, iwapo ungependa kuwasiliana nami. What's your take? Kwamba yani kama unaweza kulia ukisema mimi naitamani sana, ina maana kwamba kwa kweli unaweza kuteleza, ni rahisi kwako kuteleza na kurudi kule ulikotoka. Je, ni kweli?
No, sio kweli.
Mm.
Unajua, pengine kwa sababu vile nimejaribu kukuelezea kwa Kiswahili kwa sababu, I can't express it properly.
Mm. Mm-hmm.
Sio ati, yani unaiona alafu unaanza kulia, yani the reaction is a physical reaction.
Mm. Mm.
Na kama unatumia kitu kama heroin, yani vile inakuingia ko nini, ko kichwa, it affects your emotional brain.
Okay. Yeah. Kichwa. Mm.
Yani the side that allows you to laugh, na inasema unaweza kucheka, unaweza kulia, unaweza kusikia kama umekasirika, yani it triggers that part of the brain.
Mm-hmm. Yeah. Really?
Yes. So vile inakufunika, yani unaanza kuipenda like you love it, you truly love it. So hata kuongea, yani I'm just trying to keep it real. Sitaki kukuja hapa kudanganya.
Yeah.
Yani it is a physical thing that you have to, ni lazima ujifunze na ukuwe na watu wanakufunza bila kuendelea kwa maisha bila kuchukua.
Mm. Mm. Okay.
So ni sawa hata kama it's like if you remember a loved one.
Mm.
Unaanza kuongea hiyo rafiki yako amekufa.
Unaanza kulia.
Unaanza kulia, ni hivyo. It's the same part.
Heroin was your loved one.
It's the same part of the brain.
Yeah. Yeah.
Yeah, it's not, your brain does not differentiate from a person and a drug.
Okay.
Yani inapiga, it hits the same part.
Yeah. Okay.
So you can miss it like the way you miss a loved one.
Okay.
Unaelewa?
Okay.
Lakini huwezi enda ko nini, kwa hiyo shimo pale umeweka hiyo mtu alafu unaanza kulima alafu unampata tena.
Mm. Unafufua.
Yes, hauwezi, unapita tu.
Yeah. Okay. Tunashika maswali. Mashari akiwa Murang'a.
Habari yako?
Mzuri kabisa, swali lako?
Mimi naulizeko.
Yes.
Kuna jamaa wetu ametumia bangi sana.
Uh-huh. Uh-huh.
Juzi akajifanya nikaa ameacha like 2 months.
Mhm. Mhm.
Hakuwa anavuta.
Mm.
Kisha baadaye akarudia.
Mhm.
Alafu tukaona bado anaendelea kuwa watu tena, ukaona anapanda kwa paa ya nyumba hapo juu kabisa, akiwa na soda ya Coke na amelea malasa na anaanza kudanzia huko juu.
Yes.
Alafu ukimsalimia saa hii anaweza salimika, ukimsalimia saa 7 unaweza sikia anasalimika saa 9, anakuuliza ulikuwa unasemaje?
Mhm.
Sasa huo naye anasaidika namna gani?
Mm. Okay, utakwenda kujibiwa in a short while, tuko pamoja. James ukiwa Meru,
Hello.
vipi?
Nimekuwa nikitumia madawa fulani
Ehe.
bangi kwa miaka 6 hivi.
Ehe.
Hakuna ubaya iko, naweza endelea kutumia.
Sasa hii ni swali gani surely? Yaani surely mimi Maureen Massawe nikwambie endelea kutumia bangi. Saitan. Apora.
Ai, watu wako Kenya hii.
Surely. Ati mimi haina ubaya, niendelee kutumia ama? Ah?
Jamani, hiyo ni swali gani sasa? Okay, nasema hivi, hata kama Nandy anajitetea, mimi bado naona anahitaji utunzaji mkubwa, kwa sababu akiwachiwa nafasi kidogo ni kama anaweza teleza.
Ehe. Okay. Kwa nini? Kwa sababu amelia.
Yeah, kama kitu unaweza lilia kitu, ni kumaanisha kitu unaimiss. Eh? Mimi naona bado anahitaji kwanza uangalizi mkubwa sana.
Okay.
Atakana wachwe.
Thank you my dear kwa kunote. Ben ukiwa Nyeri?
Hello Masawe.
Vipi?
Poa sana.
Ehe.
Swali yangu ni kwamba
Yes.
ni nini mgeni ni funzo gani muhimu mgeni ambayo mgeni amejifunza katika maisha?
Okay. Swali zuri sana. Asante sana.
Alafu la pili ni kwamba anatarajia kupata familia ama atakaa hivyo?
Ehe. Chairman wa mafisi tuko pamoja.
Hello.
Frida, swali lako ni lipi dadangu? Hello?
Nauliza
Yes, mami.
huyo msichana, kuna vile anaongea ni kama kitu haijatoka kwa roho.
Hello?
Anasema
Okay.
huyo msichana uliza anaweza guidance and counseling, maybe aombewe ndio hiyo kitu imtoke, kwa sababu.
Asante, tunakupata, ile tu network yako ni mbaya. Kwa sababu ya muda tuweze kuchukua maswali zaidi ya hapo, lakini napenda maswali mawili kutoka kwa Ben na Apora. Apora alikuwa anauliza hapo awali kwamba kulingana na jinsi ulivyolia, unaona pengine unahitaji more care ili usiweze kupata relapse, and what are you doing about it?
Oh yeah, so ni lazima ukuwe kwa care kila, so for me, yani ninaendanga ninaona counselors, nini nini, alafu ziko ma groups hapa Nairobi, hata naona kama hata Mombasa wameanza huko na Nakuru.
Ndio.
Unaendanga kwa ma groups na unakaa na hao watu wengine wako na ile ugonjwa yako.
Okay.
So kama uko pamoja na unaanza you're sharing your stories, yani, so you feel wewe si peke yako, like you're not alone. Nimeona sasa watu wameshangaa sasa kwa nini umeanza kulia.
Kulia.
And that is the problem. Yani watu hawajui vile hiyo ugonjwa inakushika kwa kichwa.
Yeah.
Alafu wanasema
Yaani unasema kwa ufupi ni ugonjwa.
yes, ni ugonjwa. Ni ugonjwa. Na ni lazima watu wajue ni ugonjwa. Sio ati kitu unaweza kuchukua alafu unaweza kuacha. Yani watu wanashangaa sasa kwa nini hawaachi pombe? Uwezi.
Safari ya mwisho uliacha ni lini, Nandy?
Sasa it's 4 years.
It's 4 years.
Yes.
Ndio mara ya mwisho ulitumia.
Kila kitu.
Kwa sasa hata
Hata heroin sasa imekuwa miaka 7 nimeiacha.
Okay. Okay.
Sasa umeona it's almost 10 years na bado the emotional reaction is very strong.
Yeah. Okay.
Yani iko masiku zingine unaichukia, yani haupendi, lakini ni lazima watu wajue vile yani unaipenda sana na kushika kwa mwili. Unaelewa? So nimekuja leo, nataka watu wa Kenya wajue vile inakushika kwa mwili na inakushika kwa akili.
Okay.
Yani sio kitu naweza kuwacha hivyo. Unajua hata niko na watu kwa familia yangu vile wana struggle na alcohol na sijui hata kama ni bangi, sijui nini. I don't know what your drug of choice is. Yani lakini if people, ukisikia yani hauna connection kwa society, unapata hiyo connection kwa hizo mavitu unatumia. Na alafu kama sasa watu wanakuja wanajaribu kuitoa, wanasema umekuwa mtu mbaya, kwa nini hufanyi nini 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 nini, yani wanasema wanataka kuichukua, lakini hiyo ni kitu moja uko na control.
Okay.
Yeah, so when you try to remove it, you're causing an offense to me.
Okay.
Unaona? So it's ni ugonjwa ya yes.
Kiakili. Ni mafunzo gani umeweza kujifunza, Nandy? Lessons learned.
Lessons learned.
Yeah, for the many years ambao umeweza kutumia madawa ya kulevya.
Lessons, yeah.
15 clean years of your life.
15 clean years.
Yeah.
Najua sasa hiyo kazi vile ninafanya siku hizi, kazi yangu ni ya emotional intelligence.
Okay.
Yani ni lazima watu wajue Vile kuprocess vile wanasikia ndani ya mwili. Alafu kama wanasikia, unajua sasa kama unasema nimekuwa na hard day, kazi, wacha niende nikunywa pombe, si ndio? Yani you are saying that pombe itatoa vile unasikia. Yani umechoka ama maisha imekuwa ngumu, wacha nichukue pombe. Lakini hiyo, that is not the answer. Lakini for a person that's an addict, yani you continue to use until you die. So I've learned ni lazima tujue vile akili inafanya kazi, vile mwili yetu inafanya kazi. Unajua sasa mwili haiwezi fanya kazi kama wewe vile unajisikia. You are separate from your body.
Okay.
Yeah. So you have to learn that your body and your soul are separate, not the same thing.
Okay. Kuna mtu alikuwa anauliza kama uko na boyfriend, unapanga kuanza familia yako at 31.
Yeah. I will say I am very happy in my life and all of my relationships. Yeah.
Okay. Non-committal. Anyway, Nandy, thank you very much kwa kuja ndani ya studio kuelezea story yako.
Sawa.
Tuseme kweli vijana wengi wanapotea katika madawa ya kulevya. Najua kuna mtu amekusikiliza, iwe ni mzazi, iwe ni mtu ambaye pia anatumia madawa ya kulevya, ameweza kupata mafunzo mawili matatu kutoka kwako.
Yeah.
So you've been a blessing. Thank you very much.
Yes. Yeah.
Na nakutakia kila la heri katika safari yako ya kuwa clean, eh? Usilie.
Okay. I'm even surprised. Pengine nilikuwa Mungu alisema acha ulie hapo ndo watu wajue.
Really? And you tried, eh?
Nilijaribu.
Sasa mi nasema tu kitu kimoja. Mtu amesoma shule ya Braeburn. Umesoma wapi tena kwingine?
Pembroke.
Pembroke, my friend Pembroke, okay?
Pembroke House.
Ameweza kuzungumza, amejitahidi vizuri kwa Kiswahili. Wewe umesoma tu hapa Chanza mi, alafu unajifanya hujui kuongea Kiswahili. Shindwe. Anyway, asante sana, you did very well by the way. Kiswahili chako kizuri, umejaribu sana.
Thank you. Thank you.
Hata sikujua kama tutafika hapo.
Okay.
Yeah. Mi nasema asante sana jamani kwa kusikiliza Radio Jambo. Jumatatu pia ni siku. Tuonane majaliwa Mwenyezi Mungu, usikose lakini kipindi cha Teke Teke, kikosi kikubwa cha Wagwan. Yesterday they had an interesting show. Niliweza kusikiliza kipindi My Boys, My Boys, My Boys. Alande na Mbusi de kuanzia saa 9 mpaka saa 1 usiku, alafu saa 1 usiku Bramwell Mololo anashika usukani. Safi, we do this again on Monday. Ciao, adios. I'm done.
Bye.